Kwa sababu ya taharuki hizi ambazo zimekuwa zikiendelea,
Haya, kiazi hichi hapo. Kisikilizeni tena.
nitatumia fursa hii pia, Mheshimiwa Spika, kwa sababu tumekuwa tukisikia majibizano ya hapa na pale kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani ambayo ni custodian wa peace, order and tranquility, kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani ambayo tumepewa instrument na dhamana ya kusimamia amani, ulinzi na usalama, na kwa sababu uchochezi wa mambo haya unaonekana zaidi kwenye maeneo ya kisiasa, Mheshimiwa Spika, kupitia bunge lako tukufu namwelekeza IGP Wambura asitoe vibali kwa kazi zozote zitakazokuwa zinahusiana na kufanya mikutano ya hadhara katika kipindi hiki kwa chama chochote, iwe Chama cha Mapinduzi, iwe chama chochote kile, kwa kipindi hiki.
Nikiwaambia nchi inatakiwa kukombolewa, vijana inatakiwa wasimame, mnanibishia. Haya, angalieni, angalieni, angalieni tutusa ili hapo chini linavyoongea. Huyu ni amepewa waziri, sio? Unanielewa? Amepewa waziri tu, lakini anajikuta Mungu. Ni waziri tu amepewa, lakini anajikuta Mungu. Vijana wa Tanganyika, vijana wa Tanganyika, ninawaita mara tatu.
Ni vizuri turudi katika kuwaruhusu wananchi wajenge uchumi wa nchi yao.
Nimewaita mara ngapi? Vijana wa Tanganyika, vijana wa Tanganyika, vijana wa Tanganyika,
Ni katika kipindi ambacho tunahitaji kufanya kazi kwa ajili ya kuhakikisha kila Mtanzania, wafanyabiashara, wawekezaji wanafanya kazi yao kwa amani na
mna kazi ya kufanya. Niliwaambia nyinyi sio watu wapumbavu wa kuambiwa kila kitu mkakubali. Nanaelewa eh? Haya, huyu hapa sasa anachokiongea amejisikia kwa sababu yeye ni waziri kwamba anaweza akafanya chochote. Itafikia kipindi vijana wa Tanganyika mtaambiwa msilale na wake zenu na hamtakuwa na cha kusema. Sasa si mnanyamaza sasa hivi? Watu wanawaambia chochote mnakubali, kwa sababu mtu amepewa dhamana, anataka kuwa ni Mungu, anataka kuwa ni Mungu. Si hamtaki? Si hamtaki? Mtakuja siku moja mtaambiwa vueni suruali zenu zote, wote wanaume wote, mtachapwa viboko. Mtakuja kuvuliwa suruali wanaume wote kwa sababu waziri fulani amesema hivi, mtachapwa viboko, ndo akili itawakaa. Mtakuja siku moja kuambiwa wake zenu hawatakiwi kulala na nyie, na mtakubali. Yes, mnaona sisi tunapiga kelele, mtakuja kukubali. Lakini kwa kijana wa Tanganyika ambaye anajielewa, uwe CCM, uwe Chadema, uwe wapi, huwezi ukakubali upumbavu ambao unaambiwa na huyu fala huyu. Kwa nini vijana mkipewa uongozi mnakuwa malimbukeni? Kwa nini mmeshapewa uchawa na bado mnaendelea kukumbatia uchawa? Kwa nini msiishi kwenye maamuzi yenu? Why? Vijana mko wapi? Watanganyika mko wapi? Mnakubali kuambiwa kila kitu? Mko wapi? Mko wapi? Hata mpige mkemee upumbavu ambao unatokea huu ujinga nini sasa hichi nini hichi? Nini ni hichi? Ah. Damn it. Ninaomba hata wale ambao mtaireposti video yangu, tafadhalini kwenye kichwa cha habari andikeni Nuruvazi awataka vijana wa Tanganyika kusoma katiba yao. Vijana wa Tanganyika, someni katiba yenu. Ni kweli ni ina mapungufu mengi, but at least someni vile vipengele, someni. Nimesikitika, kuna rafiki yangu mmoja nilimwambia niambie haki zako tano kama Mtanganyika. Akaniambia anaogopa kutekwa. Hata kuniambia tu ati anaogopa kutekwa. Vijana wa Tanganyika, someni katiba yenu aisee. Someni katiba. Someni katiba yenu. So, mnajua mnachelewesha hata ukombozi wa nchi. Watanganyika, someni katiba yenu. Ina mapungufu, yes, lakini someni mjue ni wapi ambako tunatakiwa mbio za kuelekea kudai katiba mpya. Hizi mbio za kudai katiba mpya lazima msome hata hii ambayo ipo. Sasa huyu Tahira, mimi namuita Tahira. I'm sorry to say kwamba huyu Toto ni Toto huyu. Maana huwezi kwa mtu ambaye una akili timamu. Huyu hata katiba nafikiri haijui. Ndio maana anakuja kuongea upumbavu, eti anamuelekeza eti IGP. Nyie polisi nyie, nyie polisi nyie. Angalieni sasa huyu dogo anaovua nguo. Angalieni kitu anachowaambia huyu mwehu. Anapata wapi ya audacity ya kuja kuongea mbele za watu wetu kwamba eti namuelekeza Toto? Relax. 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 Hata ubwabwa wa utosi hauja kutoka. Relax. Hii nchi sio ya babako wala sio ya mamako. Relax Katambi. Katambi, Toto. Relax.
Madaraka yamekulevya, relax. Relax.
Wambura asitoe vibali kwa kazi zozote zitakazokuwa zinahusiana.
Afu mwanaume unaogopa taharuki. Unajua maana ya neno taharuki? Taharuki maana yake ni hofu au habari za kushtukiza au za kuogofya. Sasa mvulana anaogopa taharuki, anaogopa hofu, anaogopa kushtuliwa. Wewe mwanaume unaogopa kushtuliwa kweli? Unaogopa kushtuliwa kwa, yani maneno tu machache tu, umesikia maneno machache tu Chadema wanaongea, unaogopa. Unaenda kutoa tamko, mvulana. Mvulana. Yaani samanini, lakini kwa listi aliyochagua Samia mawaziri, ukitazama vizuri wote ni wavulana, hakuna mwanaume hata huyo mmoja. Mwanaume ambaye ameumbwa na Mungu, matured enough, anajua nini anaongea. Yaani akiongea hicho unajua kabisa mwanaume amezungumza, kwa sababu authorities tumepewa na Mungu. Sijui unanielewa? Authority tumepewa na Mungu. Kwa hiyo kuna mwanaume akiongea unajua kabisa mwanaume anaongea hapa. Sisi wanaume tunaongea kwa authority. You understand? Authority. Authority. Sasa ukutana na mwanaume kama huyu ambaye anaogopa taharuki, huyu ni mvulana. Someni katiba vijana wa Tanganyika tafadhali. Tarehe 7 tunatoka kwenye maandamano, na taharuki ambayo tunaitoa wananchi wa Tanganyika ni kwamba polisi mkitupokea vibaya, hatutasita kujilinda, na kujilinda kwetu tutawaonyesha tutakavyojilinda. Mnaogopa taharuki?